Ikiwa na abiria, naomba ufafanuzi. Shell in the meaning that petrol station.
Kituo cha mafuta.
Kituo cha mafuta, yes. Hivi daladala inaruhusiwa kwenda kwenye kituo cha mafuta ikiwa na abiria? Naomba ufafanuzi.
Hapana, hiyo imewekwa wazi mara nyingi sana, kwa sababu ni hatari sana endapo itatokea dharura yeyote ile. Hata yule mwenye kituo au yule mhudumu wa kituo anapaswa akatae kumhudumia mtu, kwa sababu ikitokea dharura pale, mnatoka saa ngapi wapi, wakati eneo la moto pale, unaambia zimeni engine, sawa, zimeni sijui na nini, yani hapo ni sehemu hatari pale, kwa sababu mafuta is so flammable. Umepata? Ikitokea dharura yoyote pale, abiria wale wanakimbilia wapi? Na siku hizi zile emergency doors za kwenye daladala wameziziba kwa ajili ya kuweka nafasi ya watu kukaa. Kwa hiyo hakuna sehemu ya emergency. Unajua kawaida inatakiwa kuwa na sehemu ya dharura kwenye gari za abiria, lakini tunakuja kugundua wakati wa ajali, eh?
Sawa.
Mtu sio anajaribu kusoma dirishani na kadhalika. Sasa inakuwa ni ngumu, lakini inapaswa kuwa na mlango wa dharura, huwa inakaaga nyuma. Ila sisi kibongobongo ndio mtu amechongea pale nani siti za abiria pale, tunaenda hivyo hivyo kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Lakini iko siku, siombee itokee, lakini ikitokea tutajua kwa nini. Ni kusimamia taratibu na sheria za usalama wa abiria. Pale kuna watu hawatachomoka kabisa, ni ngumu sana, maana mmebanana tayari.